Sio juhudi zako Nyerere,
Oh, kama sio,
kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere,
kama sio, oh, na uhuru.
na uhuru tungepata wapi?
Oh, kama sio.
Tanganyika ilitawaliwa na wakoloni wa Uingereza na mnamo tarehe 9 Disemba mwaka 1961 ilipata uhuru wake chini ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mwaka 1964 Tanganyika iliungana na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na kuunda taifa moja Tanzania, mara baada ya Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abedi Amani Karume kubariki muungano huo kwa kuchanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar na kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na Karume wastahili kusifiwa na wananchi wote wa Tanzania kwa kutuletea muungano wa Tanzania.
Baada ya kufanikiwa kupata uhuru, Tanzania ilijitoa kwa hali na mali katika kupigania ukombozi wa Afrika kwa kuzifanyia nchi nyingine za bara hili kupata uhuru na kujitawala. Hata hivyo, tangu kupata uhuru hadi sasa, serikali ya Jamhuri ya Tanzania imeendeleza juhudi kubwa katika kuleta maendeleo na kuwakwamua wananchi wake dhidi ya maadui wakuu watatu, yaani umaskini, ujinga na maradhi. Na katika miaka 60 tangu kupata uhuru, nchi ya Tanzania imepiga hatua kubwa kwa kuboresha uchumi hadi kufikia uchumi wa kati, maendeleo ya elimu, biashara na viwanda, utawala bora, amani, ulinzi na usalama, ajira, uhifadhi wa mazingira na usawa wa kijinsia na ushirikishwaji wa wanawake katika uongozi. Ni kwa mkutadha huo kongamano la kitaifa la kutafakari, kujadili na kutathmini mafanikio na kutoa mwelekeo kwa lengo la kuboresha utendaji wa serikali na wananchi kwa ujumla ili kufikia maendeleo endelevu limefanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mshiriki maalum wa kongamano hilo Othman Masoud Othman amezungumzia umoja wenye malengo kwa nchi yetu pamoja na fursa za kiuchumi kwa watu.
Tujiulize wakati tunasherehekea miaka 60, tujiulize kwa dhati tu kabisa, tupo wamoja? Na umoja huu tutaendelea nao kwa misingi gani? Ni rahisi kusema leo kwamba tupo wamoja kwa sababu tulivyojengwa huku nyuma miaka 60 iliyopita. Waliokuwepo miaka 60 iliyopita baadhi wapo, na waliokuja ndani ya miaka 60 wengi wapo. Kwa hiyo ni rahisi kukumbuka, huyu tulikutana JKT, huyu tulikutana shule, huyu tulikutana Dalia, huyu tulikutana pahala gani, tulikutana chuo kikuu. Wakati ule chuo kikuu hatuulizani wewe umetoka wapi. Sisi wa Zanzibar tunajulikana kwamba wewe umetoka Zanzibar, si kwa sababu ya tulikuwa na chapa, lakini kwa sababu pengine ya kiutamaduni tu. Misingi tuliyoitumia miaka 60 iliyopita ni msingi mzuri wa kujenga jengo imara ndani ya miaka 60, lakini certainly kuna mahala ambapo tunastahiki na ni lazima tukubali kwamba lazima tubadilike ili iwezekane kujenga miaka 60 bora zaidi, na ambao tutakuwa tumetunza misingi tulioanzishiwa na wazee wetu viongozi, lakini tuweze kwenda kwa wakati na dunia inavyohitaji. Na jingine ni kwamba kama tunataka kujenga, naamini uchumi ambao utatusustain miaka 60 inayokuja, naamini kwamba kuzishirikisha serikali za mitaa zikawa nazo ni injini ya uchumi, kwa sababu ziko karibu na watu, naamini kwamba itatoa fursa zaidi kwa kujenga uchumi shirikishi wa watu kuliko sasa hivi. Pengine mtu akitaka uwekezaji serikali ya mtaa pengine anaweza akaelezwa tu halmashauri, lakini kila kitu tunakirudisha katika serikali kuu.
Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, amewataka vijana kuendelea kuchapa kazi kwa bidii ikiwa ni moja ya kujivunia mafanikio ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Sihi kwamba sasa ninyi mna nafasi mmeshiriki kikamilifu katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Niwasihi sana vijana, tuchape kazi kwa bidii, tuipende nchi yetu, tudumishe zile tunu zetu za amani, umoja na mshikamano. Na leo nimejifunza neno zuri kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, kwamba amani inatengenezwa ndani ya jamii. Kwa na mimi niibe neno lake, niwasihi vijana tuwe chachu ya kutengeneza amani katika taifa letu, ili taifa letu liendelee kusifiwa na kuwa ni mfano wa kuwa kisiwa cha amani. Na tujitume, tuwe na uzalendo, tuipende nchi yetu, tuitumikie, ili tutakapokuja kuadhimisha au watakaokuja kuadhimisha miaka 100 ya uhuru wa nchi yetu, basi na nyinyi vijana ambao mpo sasa hivi muwe sehemu ya mafanikio. Watakaokuwa wanasoma hotuba au kwenye kongamano, na nyie mtajwe kwa mchango wenu katika taifa letu.
Kwa upande wake, Profesa William Anangisye, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yeye amejikita kuzungumzia miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, namna Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilivyoweza kusimama chenyewe kutoka mikononi mwa wakoloni.
Serikali ya Tanganyika baada ya uhuru ilirithi mfumo wa elimu uliokuwa na upungufu na uliowapatia kipaumbele watu wachache sana. Hali hii ilisababisha upungufu wa wataalamu na kuongezeka kwa maadui watatu, yaani ujinga, maradhi na umaskini. Elimu ya juu ilikuwa ni mojawapo ya vipaumbele baada ya uhuru, ikizingatia kuwa nchi ilikuwa na wataalamu wachache sana. Fursa za elimu ya juu kwa Watanzania zilipatikana nje ya nchi, hasa vyuo vishiriki vya Makerere na Nairobi, wakati huo na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiwa sehemu yao. Mwalimu Nyerere pamoja na viongozi waandamizi wa TANU waliona vyema kuanzisha chuo kikuu ili kupunguza adha ya upatikanaji wa elimu ya juu nchini. Hatimaye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzishwa Oktoba 25 mwaka 1961, ikiwa ni miezi miwili kabla uhuru wa Tanganyika, kama chuo kishiriki cha London, na mwaka 1963 kikawa chuo kishiriki cha Afrika Mashariki. Tarehe 1 Julai mwaka 1970, sheria ya Bunge namba 12 ilikipatia chuo kishiriki cha Dar es Salaam hadhi na mamlaka ya kisheria kuwa chuo kikuu kamili. Wazo la uanzishwaji wa chuo kikuu cha Dar es Salaam liliibuliwa na kujadiliwa kwa mara ya kwanza katika mkutano mkuu wa chama cha TANU mnamo mwaka 1958. Katibu mkuu wa TANU wakati huo, ndugu Amos Kesenge, aliwasilisha hoja kwa Watanganyika walikuwa na kiu ya kupata elimu ambayo ni ufunguo wa maendeleo ya watu na nchi kwa ujumla. Wajumbe wa mkutano mkuu wa TANU waliazimia kwa kauli moja kuwa kila mjumbe atoe mchango wake, aidha kwa ahadi au kwa fedha taslimu, ili kufikia azma ya ujenzi wa chuo kikuu. Mwenyekiti wa TANU Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwasihi Watanganyika kuchangia juhudi za chama kuanzisha chuo kikuu ili kuepuka utegemezi wa vyuo vikuu vya nje ambavyo vilikuwa si tu ghali katika utoaji wa elimu bali vilikuwa na itikadi tofauti ya ujenzi wa taifa. Katika kuunga mkono wazo la ujenzi wa chuo kikuu, Mwalimu Nyerere alitoa fedha taslimu shilingi kwa wakati ule 200. Wengine waliotoa michango yao walikuwa ni Salum Athman alitoa shilingi 500, DPK Makwaia alitoa shilingi 500, Juma Mzee alitoa shilingi 150, Ibrahim Bofu alitoa shilingi 150, Lila Mwenyikondo alitoa shilingi 50, Abdalla Simba alitoa shilingi 50, Plantan alitoa shilingi 100, Giant Stores alitoa shilingi 100, Bibi Tuhuma Daudi Kilumbi alitoa shilingi 50, Bibi Maria Madenge alitoa shilingi 50 na Bibi Panya Majaliwa alitoa shilingi 50. Hadi kufikia tarehe 16 Machi 1958, mfuko wa ujenzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ulikuwa na shilingi 1971. Mwalimu Nyerere aliona vyema kuanzisha chuo kikuu cha kwanza nchini katika jengo la chama cha TANU katika mtaa wa Lumumba. Uamuzi kuwa na chuo kikuu ulikuwa ni wa gharama, kwani ilibidi nchi kutumia rasilimali kubwa kuandaa mfumo, miundo mbinu pamoja na ujenzi wa majengo kwa ajili ya kufanikisha azma hii muhimu ili elimu iwaandae watu kufikiri sawasawa na kwa uhuru, wachanganue mambo na watafute changamoto katika jamii na taifa kwa kiwango cha juu.
Kanali mstaafu Joseph Leon Simbakalia yeye amezungumzia maendeleo ya kiuchumi ndani ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Msingi waliokuwa wameweka wazee wetu Kwa imani yao kwamba kuna mambo manne muhimu ya msingi kabisa katika maendeleo ya uchumi. La kwanza ardhi, lakini ardhi kwa maana pana, ardhi ya kilimo, vinavyoota juu ya ardhi, inayopatikana chini ya ardhi, madini, maji, yote hayo, kwamba hizo rasilimali zetu ni zetu na zisipewe watu wengine bila kuwa na utaratibu maalum. La pili walisema watu ndio katika maono yao, kwa kweli watu ndio kila kitu. Watu ndio wanaojenga, watu ndio wanaolima, watu ndio wanaojenga uchumi. Na watu hao wanahitaji malezi na elimu ambayo itaweza kuwafikisha hapo. Na cha tatu wazungumzia siasa safi. Siasa safi kwa maana ya kuwa na utaratibu au kuwa na vyama vya siasa ambavyo vinawajenga watu kuwa kitu kimoja. Kwa sababu unajua mahala ambapo watu wamegawanyika, wakati kuna mahala ambapo kuna vurugu na magomvi, nchi haiwezi kuendelea katika uchumi au maendeleo ya aina yote. Na mwisho, uongozi bora, kwa maana ya kuwa na uongozi ambao haupo pale kwa maslahi yake, na uongozi unafanya hiyo kazi ya kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja. Sasa kwenda mbele tunafanyaje? Kwa kweli tujifunze kujenga umoja wa shabaha kama walivyofanya wazee wetu. Na mimi nasema kwamba kuna makundi ya watu saba ambao ndio wanabeba huo mzigo kwa wajibu wa kwanza. Wa kwanza kabisa nitasema ni wasomi, akademia. Manake sote, wataalamu wote, elimu yote, maarifa yote, kitovu chake ni taasisi kama hii University of Dar es Salaam na nyingine, na yeyote toka wa chuo cha juu mpaka cha chini, au kasoma hapa au kafundisha na waliosoma hapa. Hao wa kwanza kabisa. Wa pili, serikali. Serikali ikiwa madarakani ndio ina majukumu ya kutoa huduma mbalimbali, kujenga miundombinu, kuweka sera, kutunga sheria za kuwezesha maendeleo yawepo, pamoja na kulinda amani.
Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa na Balozi Mohamed Omar Maundi pamoja na Meja Jenerali Ibrahimu Muhona, kila mmoja amezungumzia miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania wote kwa kuishi vizuri kwa miaka 60, kuishi kwa amani na utulivu pamoja na matatizo madogo madogo ambayo tuliweza kuyamudu kutokana na umoja wetu. Ndugu mwenyekiti, hapana shaka kwamba misukosuko ambayo imetokea katika nchi yetu ilitia hofu wananchi, na naomba ushirikiano ambao viongozi wamekuwa nao toka tupate uhuru mpaka leo uendelee. Tunao mtihani mkubwa sasa wa kuhakikisha kwamba tunaamudu maisha ya amani kwa miaka mingine 60 ijayo. Miaka 60 iliyopita tumeweza kukaa tulivyokaa, na sasa tunaanza muhula mwingine wa miaka 60. Hapana budi kuongeza juhudi katika kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani kama tulivyoishi miaka 60 iliyopita.
Mwaka 1964 ambapo Mheshimiwa Rais Mwalimu Julius Nyerere alitoa waraka namba 2 mwaka huo. Waraka huu namba 2 ndio uliofafanua sera ya mambo ya nje ya nchi hii. Ndani ya waraka ule Mwalimu ameweka misingi yetu ya jinsi gani taifa letu litashirikiana na mataifa mengine duniani. Lakini pia waraka ule unafafanua malengo yetu ya sera yetu ya mambo ya nje. Nitanukuu machache ambayo ni muhimu. Moja ni la ulinzi wa uhuru. Kumbuka hii ni mwaka 64, miaka mitatu tu baada ya kupata uhuru mwaka 61. Kwa hiyo principle ya kwanza kubwa ambayo Mwalimu alisisitiza ni jinsi gani taifa hili lina umuhimu wa kulinda uhuru wake. Lakini ilikuwa sio uhuru tu, lakini pia ni masuala ya usalama wenyewe wa nchi yenyewe. Maanake uhuru bila usalama, uhuru haukamiliki. Kwa hiyo alisisitiza umuhimu wa kulinda uhuru, Lakini pia akasisitiza umuhimu wa usalama wa nchi yetu. Lakini hakuishia hapo, akasisitiza umuhimu wa haki. Akasisitiza pia umuhimu wa masuala ya usawa. Hiyo ni moja ya principles kubwa ambazo zipo katika waraka ule. Lakini lingine ambayo Mwalimu alifafanua sera yetu ya mambo ya nje ni masuala ya sasa ya kupambana na ukoloni. Ukoloni ule asilia, ukoloni mambo leo pamoja na ubaguzi wa rangi. Hiyo nayo ni principle nyingine ambayo Mwalimu alifafanua kama ni muhimu katika sera yetu ya mambo ya nje. Ingine ni kupinga masuala yote ya ukandamizaji, kuonea wanyonge mahali pasipo na usawa, pasipo na haki, nayo iko katika zile principle za sera yetu ya mambo ya nje. Ingine ni kuweka mkazo katika kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika baada ya kupata uhuru wanajenga kitu walichokiita Umoja wa Afrika au African Unity. Hizo ni principle chache ambazo zipo katika sera yetu ya mambo ya nje. Na niseme tu kwa dhati, ndio waraka ule wa namba 2 wa mwaka 64 ndio umeisaidia nchi hii through and through kwa wakati wote kuweza kutafsiri mahusiano yetu na nchi zingine za dunia nzima. Kwa hiyo nataka niseme huo ndio msingi mkubwa ambao umechangia kwa hali na mali jinsi gani nchi hii imeinteract na nchi zingine. Sasa swala hapa ambalo nataka nilizungumzie ni hili la ukombozi kusini mwa Afrika. Nadhani Balozi Mndola amelisema hili. Hakuna, yeye haoni nchi nyingine pengine Afrika iliyotoa mchango mkubwa sana katika ukombozi kama Tanzania, na mimi nakubaliana naye. Hii ni sahihi kabisa. Mchango wetu umepita ukomo wa kufikirika na ulikuwa ni mchango wa damu na mali na hali. Nakumbuka nilipokuwa shule ya msingi mdogo tu, nadhani darasa la pili au mkuu wa shule alikuwa anakusanya chochote mwanafunzi anachoweza kukileta kutoka nyumbani kuchangia ukombozi wa Msumbiji. Sasa tukaja wengine tumenunua sabuni ya Lux, wakati ule sijui inauza senti ngapi. Kuna sabuni ya Lux, boksi lake zuri hivi inanukia, tukanunua ile tukaleta. Wengine tulifikiri vinatakiwa vitu vipya vipya, akasema hapana, mje hata na kaptura ambayo huitumii. Na kwa hiyo kulikuwa na namna hiyo. Ni mchango wa Watanzania katika ukombozi wa Afrika. Sasa niseme tu mahali mimi napotaka nianzie ni mwaka 61 ambaye Tanzania ndio mwaka ilipata uhuru. Wakati Tanzania tunapata uhuru mwaka 61, ilikuwa hakuna nchi nyingine yoyote katika nchi za Afrika Mashariki, katika nchi za Afrika ya Kati na katika nchi ya Afrika Kusini ambayo ilipata uhuru. Ukiacha Kongo hii ambayo sasa tunaita DRC, ambayo yenyewe ilipata uhuru mwaka 1960, lakini mara tu ikaingia katika machafuko makubwa sana. Kwa wale waliosoma historia, hata katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alikufa katika nchi hiyo. Kwa hiyo uhuru wetu sisi wa mwaka 61 ulipatikana katika mazingira ambayo huwezi kusema kwamba eneo hili lilikuwa na uhuru au eneo hili lilikuwa na usalama. Kwa maneno mengine, ile dhana ya Mwalimu aliyosema lazima tuulinde uhuru wetu, tusingeweza kufanya hivyo ndani ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo swala la kusaidia ukombozi kwa Tanzania lilikuwa ni swala sio tu la kulinda uhuru, lakini lilikuwa swala la usalama wetu.
Kwa hiyo tunazungumzia amani ya taifa. Sasa amani ya taifa kwa kweli Tanzania tunatakiwa tujipongeze, na hata nchi nyingine zinavyotuangalia zinatuangalia kwa mtizamo tofauti kwamba sisi ni mabingwa wa amani. Unapopata shida yoyote, crisis yote inavyotokea, sisi ndio tunaoumia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunataka wananchi wetu wawe na amani. Lakini jambo jingine amezungumza viwanda, alilizungumza kakangu Simbakalia, na yenyewe tumefanya vizuri. Tuna viwanda vingi ambavyo sasa na mambo mengine mengi, lakini nisisahau moja kubwa, tumeanzisha chuo cha taifa cha ulinzi ambapo tunawaleta viongozi pamoja na tunaelezana masuala ya usalama na strategia. Hilo ni kubwa mno mno tena, kwa sababu Afrika bado tunafanya kazi na isolation, lakini tukiwaleta pale ndipo ambapo tunazungumza ni namna gani tunatakiwa tu coordinate mambo yetu ili tufikie lile lengo kuu.
Hata hivyo, Profesa Benedetta Kilian pamoja na Dr. Godibeta Kinyondo Wachokoza mada katika kongamano hilo wao wamezungumzia wanawake na uongozi na maendeleo ya sekta ya afya na elimu.
Kwa hivyo ninachojaribu kusema mwenyekiti, kwamba hatuwezi kuzungumzia mapambano ya kudai uhuru wa Tanganyika bila kumtaja Bibi Titi Mohamed, pamoja na kwamba historia yake pia wakati mwingine inakuwa haijaandikwa vizuri. Huyu alikuwa ndio mwanamke wa kwanza kuwa na kadi ya TANU hapo 1955, ambapo alipata kadi namba 16. Kwa hivyo alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa waanzilishi mwanzoni mwanzoni wa TANU. Aliongoza kitengo cha wanawake TANU, lakini pia akaja kuwa mwenyekiti wa umoja wa wanawake. Alizunguka nchi nzima, ukisoma historia yake, alienda almost mikoa yote akihamasisha wanawake kujiunga na TANU. Na kutokana na juhudi zake idadi ya wanachama wa TANU iliongezeka sana kwa kiasi kikubwa. Na kutokana na hivyo iliongeza pia hata mapato ya TANU kupata fedha, ambapo watu walikuwa wananunua kadi. Na mapato haya yaliweza kutumika kama mshahara kuwalipa ambao wengi walikuwa ni wanaume sasa wanapigania. Kwa mfano Mwalimu Nyerere ambaye aliacha kazi yake ya kuajiriwa na alikuwa anahitaji kupata kipato. Kwa hivyo kutokana na kuongezeka kwa uuzaji wa kadi ambayo Bibi Titi alichangia kwa kiasi kikubwa, waliweza kupata hela ya kujikimu. Na alisema, napenda kumnukuu mwenyekiti, mama Bibi Titi alisema kwamba wanaume wengi walikuwa na hofu, kwa hiyo wanawake wengi walijiunga na TANU. Wanaume wengi waliwatuma wake zao kuwachukulia kadi. Mimi mwenyewe nilikuwa na kadi 350 nilizokuwa nawatunzia watu waliokuwa wanaogopa kuzitunza majumbani kwao. Mwisho wa kunukuu. Na kwa nini wanaume walikuwa wanampa Bibi Titi kadi awatunzie? Kwa sababu wanaume wengi walikuwa wameajiriwa na serikali ya kikoloni. Na wakati ule kulikuwa na hiyo decree kwamba hamna kujiunga, kama wewe ni mfanyakazi wa serikali huwezi kujiunga na shughuli za TANU. Lakini bado hapa sina maana kwamba wanaume hawakushiriki. Walikuwa wanataka kushiriki, lakini sawa kama wanatumia mbinu kuwatumia wanawake ili kuweza kuwatunzia kadi zao. Na hii kazi ilifanywa na wanawake. You can imagine kama wanawake wasingekuwepo. Kwa hiyo baada ya uhuru Bibi Titi alikuwa ni miongoni, actually walikuwa wawili tu. Bibi Titi ambaye aligombania jimbo la Rufiji na akashinda 1960 61, 60, uchaguzi wa 1960 mpaka 1965. Lakini alirun unopposed kwa sababu vyama vingine vilikuwa havina uwepo mkubwa. Kwa hivyo Bibi Titi pamoja na Lucy Lameck ambaye yeye aliteuliwa, lakini kulikuwa na wanawake wengine watano ambao pia na wenyewe kama na Bibi Titi walirun unopposed katika jimbo la Mwanza, Tanga mjini, Iringa, Arusha na Kasulu. Baba nakotoka Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo katika kipindi hiki tumeweza kuona kwamba bahati mbaya sana Bibi Titi alipoteza ubunge 1965. Lakini hata hivyo aliendelea kuwa kiongozi wa UWT. Na kwa nini alipoteza ubunge? Kwa sababu alikuwa anatumia muda mwingi kuzunguka nchi nzima na alitumia muda mdogo sana kuwepo Rufiji ili kuwatumikia wapiga kura wake. Kwa hivyo wakamwadhibu. Hicho ni kiwango cha demokrasia ambacho kilikuwepo kipindi kile. Lakini hata hivyo aliendelea. Mwanamke ambaye aliendelea kushinda uchaguzi mpaka 1970 ni Lucy Lameck ambaye alikuwa anashinda jimbo la Moshi. Kwa hivyo Moshi walishakuwa gender sensitive kipindi hicho, I'm not sure about now. Lakini wakati ule waliweza kumchagua huyu mwanamke. Wengine waliingia katika, kwa mfano, bunge la kwanza, bunge la pili, na endelea kuteuliwa mara ya kwanza kabisa na rais. Nafikiri kuna majina ambayo mnafahamu, Tabitha Siwale, Julie Manning ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa ni mwanamke peke yake. Baadaye alikuja kuchaguliwa na Mwalimu Nyerere kuwa waziri wa sheria, na alimchagua pia kuwa mwanamke jaji wa kwanza wa mahakama kuu, sio tu Tanzania, alikuwa mwanamke wa kwanza East Africa 1973. Kwa hiyo miaka ilivyoendelea, wanawake wengi wakawa wanachaguliwa wanaingia, wakiwemo akina Mama Kate Kamba, akina Mama Mongella, akina Mama Anna Abdalla. Actually Anna Abdalla alikuwa DC wa kwanza mwanamke, na baadaye akaja kuwa RC wa kwanza mwanamke. Lakini kitu kimoja cha kunote, Bibi Titi pamoja na Lucy Lameck ambao walikuwa very prominent leaders, baada ya uhuru wakachaguliwa kuwa manaibu waziri na sio full ministers, na walilalamika kwa Mwalimu, wasema tumekuwepo pamoja, kwa nini umetuchagua manaibu waziri? Jibu nataka mkasome kwenye vitabu alilowapatia, lakini akawaambia tuendelee kupambana. Lakini ilichukua miaka mingi mpaka kuja kuchaguliwa full ministers. 1975 kwa mara ya kwanza Mama Tabitha Siwale na Julie Manning ndio walichaguliwa kama full ministers.
Lakini kitu ambacho na mimi hapa nimejifunza ni ile gender sensitivity ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu alishaandika kuanzia tangu 1940. Kwa hivyo alikuwa anawaamini, anaanza kuwachagua katika position nyeti. Hata alivyomuita Mama Tabitha Siwale na kumwambia utakuwa waziri wa nyumba, ardhi na maendeleo ya mji, Mama Tabitha akamwambia, mimi mbona siyafahamu hayo mambo, sio mtaalamu wa hayo mambo. Akamwambia utaweza, naamini utaweza. Na akamappoint na baadaye akaendelea kumpa position mbalimbali. Of course idadi ya wanawake iliongezeka kutokana na affirmative action, viti maalum, utaratibu ambao ulileta wanawake wengi zaidi bungeni hadi kufikia kiwango cha 30% na zaidi. Lakini tumeweza kuona kwamba wanawake wameweza kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali kipindi chote hiki, waziri wa nchi za nje, biashara, fedha, maliasili na utalii, serikali za mitaa, afya, elimu na sheria na kadhalika. Kwa hivyo kila awamu ilipofika waliendelea kuchaguliwa. Lakini pia tuliona pia mchango wa asasi za kiraia, kwa mfano TGNP, Ulingo, TAMWA, ambao pia na wenyewe waliendelea kuhamasisha kwa sera ya 50 kwa 50 na hivyo kuletea mabadiliko ya uwepo wa wanawake katika ngazi mbalimbali.
Kuwa teknolojia zimekuja kubwa ambazo zimeweza kusaidia hata watu tunaougua kansa kuweza kufaidika na matibabu hapa Tanzania. Hili ni jambo sana la kujivunia. Ndugu zetu nao kutoka nchi zingine wanakuja hapa, wanakuja na sasa hapa na sisi tutakuwa na utalii wa kiafya, kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini ndugu zangu, wakati tunajivunia hapo, tumepunguza hata vifo vya watoto wadogo, na sasa hivi ni vifo vimepungua. Tumepunguza vifo vya kina mama, navyo vimepungua, lakini hatuwezi kulala tukasema kuwa tumepunguza hivi vifo. Inakuwa vizuri sana kusikia kwenye mahesabu, takwimu kuwa vifo vimepungua, lakini hata akifa mama yako tu peke yake mmoja, au akafa dada yako tu peke yake mmoja, uweze ukasema oh, nimefurahia vifo vimepungua kwa sababu amekufa mama yangu tu mmoja, au amekufa dada yangu mmoja. Kwa hiyo bado tu tuna hitaji kubwa sana kuangalia kuwa hizi vifo na sababu zinazofanya hivi vifo zitokomee kabisa. Mimi hapa nilishangaa, mimi nilikuwa mwalimu, ni mwalimu, mwanafunzi wangu mmoja alikuwa anaandika thesis yake, fikiria katika masters level. Alikuwa na mimba, alikuwa na furahi, akamaliza kuandika thesis yake, akataka kuandika paper. Akasema, mwalimu, nataka kuandika paper. Nikafurahi sana. Tukawa tunabadilishana mawazo. Baada ya kama mwezi mmoja simsikii, na yampigia simu apokei. Kuja kuambiwa kuwa huyo mwanafunzi ambaye amemaliza masters alikuwa amefariki kwa sababu ya kujifungua. Kwa hiyo ni pigo, inakuwa ni pigo kubwa sana kwa watu, kwa familia na kwa nchi kwa ujumla, kwa sababu wamefundishwa kutoka kwa gharama nyingi sana, na kuja kufa namna hiyo ni kitu ambacho si kizuri. Ndugu zangu, katika kumalizia hilo la afya, sisi tuna wajibu wa kuangalia kuwa tunatunza afya zetu sisi kama sisi, lakini kuna ishu ambayo ni ya muhimu sana ya kuwa na bima za afya. Serikali sasa hivi tunaambiwa kuwa inafanya mchakato wa kuweza kuwapatia watu bima ya afya ili kila mmoja wetu wa Tanzania apate bima ya afya. Lakini ndugu yangu, mpaka sasa hivi bima za afya si watu wengi wenye uelewa kuhusu hiyo bima ya afya. Mpaka sasa hivi bima ya afya ipo, lakini ni Watanzania 32 tu pasenti wenye bima hizo, wengine pasenti kubwa sana hawana bima. Ingawaje mpaka sasa hivi serikali imeweka ile bima ya afya ya CHF. Sijui wangapi hapa wanaijua hiyo bima ya afya hiyo ya CHF. Tafadhali naomba nani wanaifahamu CHF? Sawa, sasa tukiangalia mikono tunaona kuwa wengi si hawaifahamu hiyo bima ya CHF.
Sasa bima ya CHF ilikuja na mwaka 2016 kukawa kuna hitilafu fulani fulani ya hiyo bima, lakini mwaka 2016 wakaanza kuifanyia mchakato wa kuiboresha, na wameiboresha sasa hivi inaitwa CHF iliyoboreshwa. Zamani ulikuwa mnaenda kutibiwa katika zahanati hiyo hiyo, lakini sasa hivi unaweza ambayo ulijiandikisha, sasa hivi unaweza kupata huduma mpaka hata ngazi za wilaya kutoka katika zahanati yako au kituo cha afya na mpaka ngazi za wilaya. Na hii ina kabisa kwa mtu yeyote anaimudu.
Hakika hii ni miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, tunapaswa kujivunia.
Kama sio juhudi zako Nyerere,
Oh, kama sio,
kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere,
kama sio, ona uhuru.
na uhuru tungepata wapi?
Oh, kama sio,
Kama